Karibu mume wangu.
Asante. Vipi, naendeleaje?
Safi baby, mzima?
Huko Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema eh?
Yeah.
Jambo la kumshukuru Mungu. Vipi kwanza kazi mume wangu?
Ndio hivyo, Mungu anajalia tu. Vipi, mbona umependeza?
Kawaida my baby, kawaida sana. Kawaida.
Maana onago unapoenda sokoni tu pa sekunde 2 unarudi masaa 2 na kuangalia tu.
Amna, usijali, uko peke yako.
Umeshazoea narudi saa 12, leo nimerudi saa 10 kabla muda huu uliozoea. Alafu nakuta umependeza hivi unataka kutoka wewe.
Hapana. Niko nyumbani, kwani ulivyonikuta nimependeza hivi upende?
Napenda lakini wasiwasi ndo akili, si unajua.
Kawaida mume wangu. Yeah.
Naonaga tu simu zako wewe unajifanya upo busy busy, nikikuchungulia unajifanya unacheza game na kuhesabia.
Sasa nikwambie kitu. Usijali, uko peke yako.
Kweli.
Yeah, uko peke yako. Yes.
Haya maneno si kwa sababu nimekuahidi kukununulia gari basi muda wote unaniambia na mimi peke yangu tu.
Amna, kwa sababu umeni promise. No, so hivyo.
Najua.
So hivyo.
Anyway, so Mai, aseme kuna kitu ambacho nimeona tuongee. Kuna kitu nimekifikiria sana wakati nipo kazini. Unajua kama mimi na wewe tumeenda sawa hadi saa hizi. So nimefikiria nikaona kabla tujapata mtoto ni heri tungeenda kwa wazazi nikakutambulishe, ufahamike, na mimi niende kwa wazazi wako nikajulikane. So nikaona hili swala nilivyofikiria, siwezi mimi kuchukua maamuzi bila kukujulisha wewe, kwa sababu wewe ndio mhusika zaidi na wewe ndio mke wangu ambaye nimeamua niishi na wewe. So mimi nachokiona, nataka niende kwa wazazi wangu nikakutambulishe.
Hapana, sipo tayari kwa hilo.
Nini?
Sipo tayari kwa hilo. Yaani ndio kwanza mapenzi yetu yana miezi miwili, tena kutambulishana kwa wazazi. Ili iweje?
Mai, upo serious unachokiongea kinatoka akilini?
Yeah, of course, nipo serious. Nipo serious. Yaani walau bora ungesubiri, walau tufike hata miaka miwili. Miezi miwili kutambulishana kwa wazazi. Hicho kitu hapana. Sijakubaliana na hilo. Yaani hata angekuwa mwanamke mwingine asingekubaliana na hili swala. Ndio kwanza miezi miwili. Sipo tayari kwa kweli.
Lakini kumbuka Mai, ni kama saizi tuna miezi miwili, lakini hizo miezi miwili upo kwangu. Unaweza ukaumwa usiku, ukaumwa lolote likatokea. Ndio maana mimi nafikiria tufanye hivyo. Au wewe hutaki tupate mtoto?
Nataka sana leo kesho, lakini miezi miwili baby. Ni bado walau tusubiri hata mwaka mmoja basi. Lakini sio kwa ndio, kwa sababu ni miezi miwili.
Mwaka?
Ngoja tufahamiane vizuri baby, walau hata kwenye mwaka mmoja. Tutaenda kwa wazazi, kwani kuna haraka gani? Kitu gani unakosa?
Okay. Mimi nimekuelewa, lakini mimi na wewe tuulizane. Kumbuka mimi na wewe tayari tumeanza kuishi. Tuna miezi miwili sasa. Ashumu ni bora mimi nikiumwa. Haina shida. Unafikiri wewe ukiumwa ukakutwa na tatizo lolote, unafikiri mimi nitaanzia wapi kutoa?
Hayo ni majaliwa ya Mungu.
Ya?
Kupata matatizo ni majaliwa ya Mungu. Sio, umenielewa?
Sawa, najua ni mipango ya Mungu. Sasa ndio ishatokea sasa, umeshaumwa, nitafanyaje mimi? Nitaanzia wapi kutoa taarifa?
Itajulikana tutafanyaje, lakini kutambulishana kwa wazazi miezi miwili sitaki.
Haya mama. Kama naona wewe ndo sahihi.
Kwa hiyo umekubali?
Mimi sijakubali. Lakini kuna wakati kitu kingine kabidi ukiache kama kilivyo. Kwa sababu mimi naamini tungefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi. Kwa sababu hatuwezi tukaanza kuzaa watoto hatujajuana kwa na wazazi hawajatambua. Sasa je, yani sina namna, yani kama umeamua hivyo nakupenda na kuhitaji, lakini hiki kitu kinaanza kunipa maswali mengi. Kwa nini hutaki tutambulishane? Au na mtu mwingine au
Hapana baby, sikiza nikuelekeze kitu kimoja baby. Nafanya hivyo kwa sababu nakupenda sana, lakini bado mimi na wewe hatujajuana vizuri. Iweje tukaenda kwa wazazi miezi hii miwili? Ngoja tusubiri, ikifika mwaka, miaka miwili, wazazi watatufahamu nini tunakimbilia baby. Yeah.
sawa.
Umekubali? Ndio maana nakupenda baby.
Nitafanyaje tena, ndo nishaingia kashambani mwako.
Nashukuru.
Mtoto wake Luguru mwenyewe. Haya, vipi lakini mambo mengine?
Oh, safi tu.
Sasa Hapa ngoja mimi nibadilishe nguo ndo nije nile, sijui ndo niende kuoga sijui nini.
Namshukuru Mungu ni mwema. Hapo nenda kabadilishe nguo, nishakuwekea maji bafuni ukaoge, utakuta chakula chako mezani. Sawa baby?
Sio nitangulie kula ndo nikaoge.
Kaoge kwanza.
Haya bwana basi poa.
Haya.
Nibadilishe kasutu liko nipamba nako aga. Zeni nita.
Haya baby, ukitoka na huko chakula kipo mezani.
Haya sawa.
Haya baby.